Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, mimi nachotaka kusema, Tanzania sasa hivi ipo kwenye hali ngumu sana kwa kweli. Mmeona vijana walivyofanya jana usiku. Vijana jana usiku walikaa mkutano wa Gen Z katika social media yote, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni Facebook, iwe ni Discord. Tuseme wameshika platform zote kwa jana. Kila utakapoingia unakuta tayari live zinaendelea, kila utakapoenda unakuta live zinaendelea. Kwa kweli ni maneno mazuri sana walikuwa wanafanya, lakini sasa mimi ningependa nione kitu kimoja kwa vijana. Ningeona leo vijana wanafanya hayo mambo wakiwa wanaongea kwenye social media na action inafuatilia, lakini sio wanakuja wanaongea kila siku, hoja inarudi pale pale. Leo wanakaa mkutano, kesho wanakuja kukaa mkutano. Kazi ni nondo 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 nondo. Safi sana, mnapiga nondo vizuri, lakini na action inatakiwa ifuatilie, sio tu mnapiga nondo, action hamna. Kila wakati mnapanga tufanye hivi. Sasa hivi kumekuwa na vurugu, tusemeni ukweli, sasa hivi kumekuwa na vurugu kati ya vijana wameshikana hivyo. Mmeona jana baada ya kumaliza live ile, vijana wengine tena wakaja kufungua live yao. Sasa siwezi sema wale ni UVCCM au ni Gen Z wenyewe, lakini kwa kweli UVCCM nao wanafanya kazi kweli kweli kwa kujaribu kwa nguvu zao zote ili wawashike vijana nao kwa upande mwingine ili wawatoanishe, lakini vijana nao wanajaribu kushikana. Lakini kuna wengine jana walifungua live yao wakiwa wanadai kwamba wamekosewa na vijana wenzao, kwa sababu wanasema kwa nini hii kundi inakuwa ni kundi kama la watu binafsi. Kwa kweli sidhani kama ni muda sasa hivi vijana kushikana kuanza kuongelea kuhusu nani kiongozi na nani sio kiongozi. Kwa kweli sasa hivi mnatakiwa mkae kama Iran. Mnakumbuka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi kwa muda huu, Iran yani ipo hivi na wananchi wameshikana hivi, shika ni kushike. Wananchi hawalali, hawashindi, hawafanyi chochote. Yani wananchi wameshikana barabarani, maandamano kwa maandamano. Wadada wengine wametupa mpaka mahijabu yale, wanakuambia bwana, kuanzia sasa hivi hatutaki hijabu, hatutaki niqab, hatutaki chochote, hatutaki mabaya, hatutaki noti. Sasa hivi ni kwenda kichwa wazi, kwenda na makorokoro. Sasa hivi ni kujitoa tu kabisa. Kwa kweli hali ya Iran ipo kwenye kipindi kigumu sana. Ni kweli na Tanzania napo tupo kwenye kipindi hicho, lakini sio muda sasa hivi kwa Tanzania mwanzo kushikana, kuvutana huku na huku, mnashikana huku, hapana. Hiyo ndio itakayokuja kusababisha vijana kuanza kurudi nyuma. Iran kwa nini wanafanya hivyo? Iran kwa sababu wanavyofanya hivyo vijana wao wanajitokeza, sio mara yao ya kwanza. Mnakumbuka miaka 5 iliyopita, miaka 7 iliyopita walifanya maandamano kama haya, lakini waliuliwa sana. Walijaribu kwa nguvu zao zote, lakini waliuliwa. Hii ni mara ya pili tena wamejirudisha, lakini mara hii wanakuja na kasi sana, na hiyo inowapa nguvu zote ni baada ya kuona yule Maduro kakamatwa. Baada ya kuona yule kakamatwa akapatwa na nguvu sana. Tena kingine, Marekani ndiye anayewapa nguvu sana, akiwa anawaambia bwana, nyinyi fanyeni mnavyotaka, mimi nipo hapa, nitawasapoti kwa njia zote. Na kweli Tanzania na nyinyi mkishaonekana vijana mnafanya kweli maandamano yenu ya kujitokeza kweli, dunia nzima itajitokeza kuanza kusema itawapa support. Lakini sio tu mnakaa mnapanga nondo kwa nondo, tap tap screen, share the live, sijui nini, tumeni makopa kopa. Hapana, kutuma makopa, mtatuma makopa kopa miaka nenda miaka rudi, kama hakuna action, nothing is gonna work guys, nothing is gonna work. You are going to waste your time for nothing. So kwa kweli kama mnataka kitu kifanyike, lazima mfuatishe na action, sio mnakaa tap tap screen, share the live, tuma makopa, fanya hivi, hiyo haitasaidia. Iran wamepanga mara ya pili tena, ndio hiyo wamerudisha barabarani, wanafanya kazi yao. Ni kweli watu wanapata shida, lakini wakati mkiwa mnaanza kufanya hivyo ndivyo mnavyozidi kupata watu wengine nao wanazidi kuwa support. Sasa hivi Marekani imesimama, Iran inataka iwa support kwa nguvu zote. Na sasa hivi Marekani mpaka imesimamisha visa za Tanzania ni kwa sababu baada ya kuona Tanzania vuta nikuvute yake na kuwasogeza China. Sasa China, popote nchi itakaingilia na China ni adui na Marekani. Hiyo kwanza iwekeni wazi. Nchi yoyote itakayesogeleana na China au Russia Ni adui wa Marekani. Sasa Tanzania tayari ishasogeza wale, tayari ishajenga uadui na Marekani. Mara moja ikishajenga uadui na Marekani, usitegemee sasa hutapata sapoti. Utapata sapoti kwa kudai, lakini utoke na hoja nzuri sana na waone action zako unavyofanya, ndivyo wataanza kukusapoti. Lakini kama hujafanya hivyo, kwa kweli tutachoka sana guys. Huu ndo muda wetu sasa hivi wa kujitokeza kufanya kila kitu. Kwa nini vijana mnaogopa? Kwa nini vijana mnaogopa? Iran sasa hivi wamejitokeza, ndio unavyowaona wamejaa barabarani, wanakimbiza, wanafanya kila kitu, na kwa kweli wakiendelea hivi kwa wiki moja nzima, wiki mbili, kwa kweli yule Khamenei ataondoka na ile serikali itazunguka na Marekani kama ilivyofanywa Maduro kule alivyokuja kukamatwa usiku na mke wake, na huyu mzee watakuja kumchukua hivyo. Sasa kwa nini tusifanye Tanzania hivyo kama kweli mna hoja ya kufanya maandamano ya kufika mnapotaka? Lakini kama ni maneno tu, endeleeni kupiga nondo, endeleeni kutaptap skrini, share live, sijui nini, endeleeni na kufanya hivyo. Lakini kama mnataka ukweli, hebu mjitokeze. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.